Mambo ya corona naona kama itatumaliza.
Kwa nini?
Yani baada ya mchanganuzi kutoka hapa,
Ndio.
mahesabu za hapa na pale tu zinasema kunaenda kunuka.
Ndio.
Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu anasema kwa kitabu takatifu, haleluya, kwa kama kuna watu 10 tu, watu 10 peke yake wazuri pale Gomora, sitaangamiza nchi.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Gomora. Gomora ni wapi?
Yani nakupatia yani ni nini wewe?
Ndio. Sodomu na Gomora, Sodomu na Gomora, kweli walifanya nini?
Kwa sababu na Gomora,
Sodomu na Gomora walitenda dhambi. Kwa hivyo sio watu 10.
Sodomu na Gomora,
Gomora huko si kulikuwa na dhambi huko? Sodomu na Gomora.
kulikuwa na dhambi, kulikuwa na dhambi, unajua. Na tunapo watu 10 tu, watu 10 tu Russia
So watu 10 hapa Kenya kati ya watu milioni tuko ngapi sasa hivi? Milioni 55?
milioni 55.
45, 55.
So
Kati ya Wakenya milioni tuko hapo milioni kama 50.
ndio.
Ndio.
So wana Mungu anataka watu ngapi?
10 kati yetu. 10 tu.
10 peke yake, ili hii nchi isiporomoke. Haleluya.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Watu ngapi?
10.
Nimesema watu ngapi peke yake.
Wa 10.
That is the faith mimi niko nayo sahi
Wasimame na sisi kwa imani na kwa maombi, kufunga na kuomba.
kwa imani. Rais amesema kwa Saturday is National Prayer Day.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Unajua, kwa sababu sasa hii corona si hatutaipiga na dawa peke yake.
Lazima pia kiroho.
Bas injili pia lazima ichukue.
Nguvu za kiroho. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Baba Yesu.
Tuimbeke wimbo yenye kila mtu anajua.
Mimi najua ni Mkristo, eh? Najua nyimbo nyingi ambazo wewe hutazijua.
Ngima lomba, ngima lomba, ngima pololomba, ewanu watiyo, aero Yesu, ewanu watiyo. Ukristo wangu sitajihesabu kabisa kwa watu 10 wenye
Oh, wewe unataka kuombewa. Wewe wale watu 10 hauko.
nataka nijitoe,
Kwa nini ujitoe?
nitaomba tu, nitaomba.
Jumamosi lazima.
Jumamosi lazima tuombe.
Jumamosi sio ya wale 10. Ni if my people, hiyo verse inasema namna gani? Who are called by my name.
Wachana na hiyo basi.
Yes, who are called by my name will humble themselves before me and pray, then I will heal their nation and sijui nini na kadhalika na kadhalika.
Mwakideu, hauko kwa watu wa 10, hauko.
So siko kwenye listi.
Hii inataka watu wenyewe wanaweza funga.
Ndio.
Wewe unaweza hata kufunga hata siku moja ifike saa 7 uone samaki ya fish crop. Unaweza hata funga wewe. Hii inataka dedicated watu 10.
All right. Okay.
So nataka kutuma hii message nje kule.
Ndio.
Kama unajua,
Ndio. All right.
kama unajua wewe uko katika ile list ya watu 10 ambao wametajwa katika ile Biblia.
Ndio. Mi pastor wangu naweza mweka ndani.
Mimi hakuna hata mtu mmoja namjua.
Ndio. Pastor wangu namweka ndani. Mimi namwaminia pastor wangu.
Hakuna, ndio kwa mimi hakuna mtu namjua mwenye naweza kuweka kwa hii list.
Mimi najua asikosekane, by the way. Namwaminia sana.
So natumia redio saizi kutuma hii neno kule nje.
Ehe. Ndio.
Kwa kama unadhani unaweza kuwa kati ya hawa watu 10, watu 10 ambao wanaweza omba hii janga lipite, unanipata?
Ndio. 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 Ndio.
Jamani, enda kwa magoti, tunakuhitaji sahi. Tunakuhitaji sahi kuliko wakati wengine.
Kweli.
Unaniambia sisi tumekubali kwa hatuko kwa hiyo list ya watu 10.
I agree with you.
Unanipata? Mimi si Mwakideu, hata wewe huko hauko.
Wewe hauko.
Mimi naweza kukwambia, mimi wewe ni rafiki yangu, hauko kwa hiyo list. Kwa sababu
Siko kwenye listi.
ya watu wa 10 wenye wanaweza enda mbele ya Mwenyezi Mungu sahi.
Mchungaji wangu lakini yuko ndani. Na mchungaji wangu ananisimamia. Mimi kweli sawa, unaweza nitoa kwenye listi, lakini pale
Sasa watu sasa kama mchungaji wako huyo, mimi sijui hata mtu mmoja mwenye anaweza ingia kwa hiyo list ya Bwana, kwa sababu anasema tu kukiwa tuna watu 10 peke yake, watu 10, 10 righteous people, I will not destroy your nation.
mchungaji wangu unaweza mweka ndani ambaye anaweza faa kwenye listi. Okay, una marafiki? All right. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Unanipata?
Yes.
So naomba kabisa watu wa 10 wenye wanajua wanaweza enda mbele ya Mwenyezi Mungu, muende piga magoti chini na mtuombee kama nchi, kwa sababu hii National Prayer Day Hii yenye tunakuwaga nayo hii ya safari pakia nini hii ya
Ndio. Ndio. Ile mchezo ya kukula sausage na mahamri, my friend, it is not time for sausage and mahamri.
Sikuwa nataka
Boss.
kusema hivyo, umetoa kwa mdomo.
Hii ya kusalimiana na kupika kula sausage na mahamri hapa katika na round table, wamekaa round table pale, Raila yuko hapa na cheka cheka hapa na Kalonzo na siasa mingi na wanacheka cheka na kina Orengo hapa.
Na maamri na nini kabisa kabisa, alafu na siasa mingi. Hii nataka watu wa kuvaa gunia, hii nataka watu wa kuvaa gunia na kuingia Kajiado jangwani kabisa, juu ya milima na kukabidhi nchi.
Yes. Hii si Safari Park. Hii si Safari Park.
Hii si ya sausage.
Ati waiter anakuja pale na kuuliza ati cold or warm?
Ati oh, what do you have?
Cold or warm? Cold or warm?
Nataka nizungumze hii prayer day
Ati pork sausage or beef sausage?
hii utakula nguruwe ya mang'ombe.
Wewe. Wewe.
Hii si ya nguruwe ya mang'ombe. Kwanza nguruwe hata hafai kutajwa hapa kabisa saa hii. I want to nataka kusema hii prayer ya weekend hii,
Isifanyike zile za safari kabila zimekuwa zikifanyika kabisa. Hii ni milimani.
kwanza najua
Hii ni milimani.
hii ni direct Golgotha.
Golgotha.
Hii ni ya Golgotha direct.
My goodness. Hii
Hii si ya sausage na juice.
ati na waiter ambaye amejifunga botai pale na shati nyeupe.
Abuta ya
Wewe, wewe.
Wewe umefungua Injili inasema aje?
Nimeifungua Injili. Hii ni Second Chronicles 7:14. Inasema, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land.
Inasema nini? Okay.
So in the process jamani, wale watu ambao wameitwa na wakaitika, kwanza wanyenyekee, kisha waombe, kisha watafute uso wa Bwana, kisha wakae mbali na wicked ways, wicked ways na dhambi. Alright? Wacheze mbali na dhambi. Bwana anasema mwenyewe atasikia kutoka mbinguni, kisha atasamea dhambi zao, kisha ataponya Kenya. So hii si mchezo kabisa, hii si mambo, sio ile mchezo kabisa ambayo imekuwa ikifanyika Safari Park.
Ati national anthem inapigwa, ati sasa amkeni kwa wimbo wa taifa.
Oh.
Baada ya wimbo wa taifa wa Kenya, sasa tutaimba wa Afrika Mashariki.
Ati alafu kidogo kidogo ati tunaanza kwa maombi ya kimila.
Eh?
So unaona Masai pale ameanza kuomba kimila, kidogo tena maombi ya Kiislamu, kidogo tena maombi ya Kikatoliki, maombi tena ya Kikristo.
Oh. Wewe. Genesis 18 18:32 inasema, for the sake of 10 I will not destroy your nation. Yes, watu wangapi?
10.
Kama we ni mmoja wao, jipange sahihi gunia yako, tunaenda Golgotha.
Ndio.
We are going to pray for this nation. Mimi siko, unanipata?
Katika list.
Siko, sitaki tena tena. Mi nitaomba tu kwa mbali tu niseme, Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao
Ndio, ndio, ndio. Lakini ujitolee ufunge. Ujitolee ufunge. Siku ya Jumamosi ni siku ya kufunga.
kuna watu wameshajitokeza, wao ndio wanakujua vizuri.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu, wewe unanijua kama baba yangu, wewe unanijua. Singependa kujiunga na wale watu wa 10 nikaja nikaribu maombi yao.
Ndio. Ndio.
Sasa ningependa uipokee maombi ya wale kabisa na
Ndio. Ndio. So wewe unamwombea Mungu apokee maombi ya wale wa 10.
yani tu kuhakikishia Mwenyezi Mungu kuwa najua stand yangu na Injili haijafika ile threshold ya kuenda jangwani na kufunga.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Mwenyezi Mungu anajua mimi mwenyewe siwezi funga.
Ndio.
Siwezi funga kabisa, ni mdomo.
Kitu unachoweza kufunga peke yake ni nini?